Enda tunavyoshinda, tunavyocheza, unaona kabisa ni ubingwa tunauhitaji, na kwa sababu ubingwa uko mikononi mwetu. Sisi ni mabingwa watetezi na tunauhitaji ubingwa, na ndio maana unaona namna ambavyo tunacheza, na tukipoteza unaona namna ambavyo mashabiki wana react, kwa sababu ubingwa kwetu sisi. Kwa wenzetu wao wanaonekana wanatengeneza timu, wengine ni kwa ajili ya kufanya timu zishuke daraja, lakini sisi ubingwa tunauhitaji na tuko nao mkononi, tumeushika.
Gani kinakumaanisha kwamba ubingwa upo mikononi kwenu, hali ya goa ligi tunaiona?
Yani mpaka sasa sisi Yanga ndio tunaoshikilia ubingwa mara tatu mfululizo, maana yake tunasubiria hii mara ya nne. Sasa unaposema kwa sababu tunayo, yani kama hela unayo, hutaki ikuponyoke. Kwa hiyo ubingwa tunao na tunajitahidi kama hivi tuushikilie ili tuweze kutawazwa kwa mara nne mfululizo.
Man of the match siku ya leo kwa upande wako ni nani?
Of course Aziz Ki amecheza vizuri, amefunga, ameassist, yani ni mchezaji ambaye kwa kifupi mimi amenifurahisha, na kile kiwango ambacho cha mwanzo cha Aziz Ki tulikuwa nakiona naona kinaanza kurejea taratibu taratibu.
Unamaanisha kwamba kiwango cha Aziz Ki msimu uliopita na msimu huu kimerejea?
Ya, kimerejea kwa sababu kuna ule msimu ambao alifunga karibia magoli 10 na sasa hivi unaona namna anavyorejea na anafunga, ana assist, anacheza vizuri, anapiga pasi ambazo pasi nzuri. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahi namna ambavyo Aziz Ki leo amecheza.
Tuje kwenye hili kibegi cha Chasambi ambacho wanayanga mlisema kwamba mechi inayofuata mtamchangia, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Alifunga na alicheza vizuri na mashabiki wa Simba wakamfurahisha, lakini mpaka leo hamjampelekea kibegi chake. Tatizo kiko wapi?
Tulikuwa tunamtania, tutamchangiaje mtani bwana? Sisi tulikuwa tunamkoga, tunamtania. Kama yeye alifikiri ni serious, sisi tulikuwa tunatania. Tujue Simba na Yanga ni watani, kuna wakati matani tani, lakini hatukuwa serious kihivyo. Na hata hivyo kwenye matokeo yaliyopita hayakutufurahisha. Ujue ili uweze kutoa zawadi lazima ufurahi. Kwa mfano leo Valentine Day, kama moyo wako una simanzi au una raha, huwezi kumpelekea mpenzi wako zawadi yoyote, pengine hata ua au hata fedha au zawadi yoyote. Kwa hiyo hatukuwa na furaha, ndio maana hatukutoa zawadi.
Kwa hiyo ilikuwa ni matani kwa Chasambi.
Ilikuwa matani, tunamtania tu.
Lakini mpaka mashati lakini.
Lakini kwa mfano tulikuwa tumeshinda, nimekwambiaje? Unapokuwa na furaha ndio unaweza kutoa ahadi na kutekeleza, lakini kama furaha hakuna, huwezi kutekeleza ahadi.
Unaona ushindi wa leo utakuwa ni ushindi endelevu kuelekea mechi zilizobakia katika msimu huu?
Ligi bado ni ngumu ili kuweza kukamata ubingwa au kuendelea kushinda, maana kila mechi uichukulie kama fainali. Siwezi kusema kwamba kila mechi tutashinda, lakini lengo na madhumuni ni kushika ubingwa, na kwa namna tunavyoenda inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna jambo tunalihitaji.
Una lipi la kuambia mashabiki wa klabu ya Young Africans pamoja na wachezaji wenu?
Mimi mashabiki wa Yanga kwa kifupi nawaambia tuendelee kutulia, tuisupport timu kwa sababu hii ndio timu yetu, hakuna timu nyingine, timu ya wananchi. Viongozi wanafanya vizuri, tuwasupport, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanakuja kwenye media kama hizi kwa sababu wanaona pengine kuhojiwa ni jambo rahisi, wanakuja wanaichafua klabu. Kuna shabiki mmoja anajiita Dosa Yanga, anaingia kwenye media anachafua uongozi, anachafua klabu ya Yanga, taasisi kubwa. Kwa hiyo kitu kama hicho hakipendezi. Ukiwa shabiki au mwanachama wa Yanga, kama una jambo lako, kwa sababu sisi tuna klabu pale, tuna makao makuu, uje kama una changamoto zako uzieleze, kama una ushauri, una maoni yote unatoa. Lakini unapoingia kwenye media na kuanza kuwashutumu viongozi, kuwazungumzia vibaya viongozi, na kwa jambo ambalo halileti picha nzuri. Mimi yule kama mwanachama mwenzangu na shabiki mwenzangu wa Yanga, na msina na mkanya tu kwamba aache kuibomoa klabu anapoona media kama hizi, kwa sababu ni swala ambalo halipendezi, kwa sababu mwisho wa siku anatengeneza chuki kwa mashabiki wa Yanga, linaweza likampa tatizo lolote alafu akashindwa namna ya kufanya.
Meja yule ni rafiki wako wa karibu, kwamba mmeshindwa kulizungumza ili ndani mpaka uje ulizungumzie kwenye vyombo vya habari.
Of course yeye hazungumzi na mimi, anazungumza kwenye media. Sasa yeye anapozungumza kwenye media na media sisi tunaweza kuzungumza nazo, kwa sababu yeye anachofanya ni kumzungumzia Ally Kamwe vibaya, kumzungumzia Engineer Hersi na timu ya Yanga na kuipamba Simba. Ukiwa mwanachama au shabiki wa Yanga, huwezi kuipamba Simba kwenye media, kwa sababu ni vitu ambavyo vya bure, mtu anakuja na kuhoji. Sasa ni kweli tunatafuta majina, tunatafuta tujulikane, lakini katika namna ambayo ya ustaarabu, umeelewa? Kama yeye ni mwanachama wa Yanga, anatakiwa kama ana tatizo lake, kwa sababu katiba yenyewe inajieleza. Kuna vikao, kuna mikutano, kama ana hoja na vitu vya msingi, ni rafiki. Lakini unapokuja swala la Yanga, urafiki tunaweka pembeni, tunaizungumzia Yanga, hii maslahi ya Yanga, sio maslahi ya mtu binafsi. Kama ana changamoto zake binafsi, awaone viongozi, lakini anapokuja kwenye media anaanza kuzungumza mambo ya ovyo ovyo. Kwa kifupi mimi ni rafiki yangu, lakini amenikwaza sana.
Bana Meja, ulikotoka na ulipohamia ni moto baada ya moto, moto juu ya moto. Niambie namna ambavyo hivi sasa unaumia kumuona Simba akiwa ameketi kileleni na wewe ndiko huko ulikotoka.
Mimi mambo ya Simba hayanihusu. Mimi naiangalia Yanga namna ambavyo inavyoshinda. Mimi swala la Simba linihusu tena kwa sababu nishatoka. Ujue ukimwacha mwanamke, yani kwa kumpa talaka au nini, unatakiwa unafuta na namba yake kabisa. Sasa umemwacha mwanamke afu namba yake unayo, maana yake huyo mtu hujamwacha.
Mwanamke ulioachana naye una mtoto.
Mimi niambie nizungumze habari za Yanga, habari za Simba mimi siko nazo, kwa sababu leo tunashangilia ushindi wa goli 6 na hii ni Valentine Day. Ukiniuliza masuala ya Yanga nitafurahi Zaidi kuliko kuniuza habari ambazo
Ni Valentine's Day umesema hizi bao sita una dedicate kwa nani?
Na dedicate kwa familia yangu, mke wangu, watoto pamoja na wanayanga wote. Yani kwa kifupi usiniulize habari za Simba leo, ni siku ya furaha sana. Ni kuzungumza habari ya Yanga na ushindi na namna timu yetu inavyokwenda.
Hat-trick ya Stephane Aziz Ki na jambo lake ambalo siku ya kesho anakwenda kulifanya, unadhani limeongeza uthamani kiasi gani?
Limeongeza thamani mkubwa sana. Umeona namna ambavyo yeye anashangilia, anatembea uwanja mzima, yani ni vibe la kutosha kwa sababu unaenda kwenye shughuli ya kutoa posa, sio ya kutoa mahali, alafu tayari una ushindi wa yani umepiga hat-trick, alafu hapo hapo pia umekuwa mchezaji bora. Yani ni vitu vya kufurahia, na siku ya Valentine, siku ya wapendanao, manake naamini sasa hivi akirudi kwa mpenzi wake pengine kuna maua, kuna nini, ni jambo ambalo mimi binafsi nimefurahi kuona niko katika siku nzuri na niko uwanjani nimefurahi pamoja na wanayanga wenzangu.
Kwa namna unavyoitazama Simba, unaona imejengeka au bado inaendelea kujijenga?
Kocha wa Simba mwenyewe anasema wanaitengeneza timu. Sasa kama kocha anasema hivyo, mimi nani? Kwa hiyo acha tuchukue hiyo kitu cha kutengeneza timu. Na hawajafanya hivi kwa bahati mbaya, kwa sababu walishaona kwamba kuna sehemu wamebugi step, kwa hiyo wakabidi ili kupunguza zile kelele za Mangungu na Try Again, wakaamua waje na mfumo huu. Hii haijaja bahati mbaya. Usifikiri kwamba amesema tunatengeneza timu. Kuna sehemu kelele zilikuwa nyingi na waligundua kwamba timu yao tayari ishapoteana. Kwa hiyo wakatengeneza sentence ya tunatengeneza timu ili wakikosa chochote isiwe story. Yeah.
Umefurahia hat-trick ya Stefan?
Mno, na nilitamani aongeze magoli zaidi, lakini nadhani hayo yanatosha. Lakini kiukweli kwa game tulivyocheza tulikuwa tumeshika katika engo zote, kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa ku create zaidi ya magoli hayo sita, lakini kwa ushindi huu pia ni ushindi mkubwa, manake sasa ili anayekuja mbele yetu asituzoee, yani kila mtu anayekuja aje kwa tahadhari kubwa sana.
Hapo kwenye matatu. Idadi ya mabao ambayo Young Africans wanavuna msimu huu yamekuwa ni mengi zaidi tofauti na msimu jana ambapo yeye alikuwa kaongoza ligi pamoja na kuchukua kikombe. Lakini vipi ambavyo unatazama tofauti ya alama moja ya yule aliyeketi kileleni na huyu ambaye anafuatia nafasi ya pili mwenye idadi kubwa ya mabao kuliko hiyo alama moja? Vipi ambavyo tarehe 8 itakapokuwa?
Hakuna alama moja, kama labda nayo unazungumza kishabiki. Sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi, nani mwenye alama moja? Sisi ndio tunaongoza ligi Yanga. Sasa unaposema alama moja, mchezo ni nini?
Mchezo wa kiporo.
Hakuna swala la mchezo. Tuna leo sisi tunaongoza ligi. Si mpaka wacheze, si hawajacheza. Sasa alama moja ni ipi? Sisi Yanga ndo tunaongoza ligi. Yaani zungumzia kwamba Yanga anaongoza ligi. Wao mpaka wacheze. Wasipocheza, sisi tulicheza na JKT tukatoa suluhu hapa. Kwa hiyo who knows? Sisi ndo tunaongoza ligi Yanga.
Walishangilia zaidi kwa
Na sisi tunashangilia. Hata umeona KMC tumewafunga goli 6 lakini moja ameshangilia. Unapokuwa kwenye furaha kwa wakati huo ushangilia. Sisi tunashangilia kwa sababu tunaongoza ligi. Hatushangilia tumempiga mtu 6. Yanga anaongoza ligi. Yeye kama atakuja sijui lini, sijui lini, si hatujui. Tunachojua sisi tunaongoza ligi na inavyoonekana hapa sisi tunaweza tukacheza mchezo mwingine kabla yao. Kwa hiyo tutaendelea kuongoza ligi tu. Kwa sababu sisi Hiyo kipolo cha kwao sisi hakituhusu.
Na kipolo kinaweza kikachacha.
Yaani sisi tunaongoza ligi na timu yetu iko vizuri na tuna magoli mengi. Yeah.
Na mimi Meja, siri nini? Nashinda sita sita.